مرحبا جد الحسين، مرحبا، وعليك الله صلى، مرحبا، فبدا نور وشاشا، مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا جد الحسين، مرحبا، وبك الرحمن نسأل، مرحبا، وإله العرش يسمى، مرحبا مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا جد الحسين، مرحبا، ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله، بركة الهادي مشفع يا الله، ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله، بركة الهادي مشفع يا الله، يا عظيم المن يا ربي يا الله، تملنا بالمصطفى يا الله، ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله، بركة الهادي مشفع يا الله، وبه فانظر إلينا يا الله، وقنا من كل مسمى يا الله، ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله، بركة الهادي مشفع. على محمد صلى الله عليه وسلم.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
واقنا رب أغثنا بعين أبطال يا أحمد.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
واختم العمر بحسنى وحسن العقبى ومرجى.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
وصلاة الله تخشى من له الحسن تجمع.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
أحمد الطهر آله وصحبه سنشا.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد وعلى آله وسلم.
صلى الله
على محمد وعلى آله
وسلم.
أشرق البدر علينا واختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا في العراقين وشاء.
حبيبي ربي إلى الرحمن أقرب قريبي. حبيبي قدره لدى المولى وسيع الرحيب. له الوجاهات في يوم بكأسه كفى، والله نعم الحسيب.
يا أهل الإرادة بدا نور الحبيب البشير،
والكون
كله
إلى،
كله إلى ذاك المشفع
إلى مكان العلو، إلى المكان الكريم. يا أخوان
ما وردت بناسي ولا في العيب محزونا منسولا. بكل كتاب أنزله تعالى، وقرآن شفاء للمؤمنين. والحمد لله رب العالمين.
Ya.
Tumesharafika, tumefurahi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuongoza na kutuwafikia kulifanya hili jambo na kuanza hili jambo kwenye maeneo haya. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikie na alibariki hili jambo, na hiyo ni sababu sehemu hii kunawirika, na Mwenyezi Mungu apalinde na walinde waasisi wa jambo hili. Lakini pia ni furaha yetu kwamba siku ya kwanza kufikiwa na Sayyid na Sharifu, damu ya huyu ambao kwamba tulimkusanyikia damu yake iko alhamdulillah. Siku ya kwanza kabisa jambo hili kuanza, basi na kuhudhuria na kulifungua yeye, insha Allah Mwenyezi Mungu alibariki sana, na Mwenyezi Mungu alidumishe, na Mwenyezi Mungu awafanyie taisiri na awafanyie kila la kheri wote waliokaa pamoja na kijana kuweza kulianzisha jambo hili. Mwenyezi Mungu awahifadhini, na Mwenyezi Mungu awazidisheni imani na awazidisheni kila la kheri la kuwawezesheni kufanya ya kheri zaidi ya haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Kwa hakika tuna kila sababu za kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na nyingi neema ambazo anatuneemesha kwa kila wakati. Miongoni mwa neema ambazo sisi tumepewa ni rasilimali muda, na hakuna kitu chenye thamani katika maisha ya mwanadamu kama muda. Lakini sambamba na hilo, sote sisi matarajio yetu siku ile ya Kiyama ni kusimama katika bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa yeye ndiyo mwombezi wetu. Wanafunzi tunyamaze, tukae kimya, tusikilize nini Sharifu anataka kutuambia, ili baada ya kutoka hapa na sisi tukastafidi katika maisha yetu, kwa sababu hakuna jambo jema kama kupokea maelekezo kutoka kwa viongozi wetu. Mheshimiwa Sharifu, ni kuombe sasa kwa heshima zote, babu yangu, ili uweze kusimama hapa na sisi tunazo peni na karatasi ili tuweze kuandika kile ambacho utakachotuambia tuandike, ili baada ya kutoka hapa na sisi tukakitumie katika jamii zetu kwa fadhili za Allah subhanahu wa ta'ala na baraka zenu mabwana wakubwa, ili tukapate faida hapa duniani na kesho akhira. Karibu sana.
Wassalatu wassalamu ala khairi umma wa ala alihi wa sahbihi ni'mal a'imma. Amma ba'd, ma'ashira al-hadirin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwanza kabla sijaingia kwenye maudhui au mawaidha, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na mimi kaniwezesha nikaja hapa kwenye neema kama hizi, lakini narudia lile lile, mimi si msemaji, si mtoaji mawaidha, sahibul baiti adra. Utaniona mimi ndivyo, lakini mimi mwenyewe najua sahibul bait. Ukija nyumbani hujui ndio ndani ya chumbani wala wapi, hujui kuna kabati gani au kuna kitu gani, mpaka mimi mwenyewe ndio najua. Ukiingia nyumbani unaona kuna kitu, kuna kabati, kuna kitanda, kuna nini, kuna dressing, lakini sijui Mpaka mimi mwenyewe ndio nazijua. Kama alisema huyu bwana, mimi ni msomeshaji, si semaji. Kama alisema kwa ni mjukuu wangu, mwalimu wake nimemsomesha mimi, ndio maana yake kasema ni mjukuu. Hussein Hilali kasoma kwangu karibu miaka 5, yasoma alhamdulillah, ndio kama hawa wajukuu namshukuru. Ndio maana kazi yangu alhamdulillah, neema maula, neema ya Mola. Ukinipeka kwenye mazungumzo mnanipoteza mimi. Nataka kwenye hafalati na Mjisharifu ya Fatiha, lakini mpige na dua, sababu kuna mashekhe aina tatu. Kuna shekhe kazi yake ni msemaji, hodari sana, mpangaji na hodari sana, lakini kitabu hakijui, kainukia mpaka kamaliza umri wake. Kuna shekhe ni msemeshaji, si mzungumzaji. Miongoni mwa shekhe maulamai alikuwa msomeshaji, si mzungumzaji, babangu mimi mzaa. Babangu akisimama utataka kae mzee wangu mimi, lakini mweke imemfaa sana kitabu hii ni hibatu min Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna wengine Mwenyezi Mungu akawapa huku huku, akizungumza profesa, akikaa kwenye darasa kama kina Ustadh Muhammad Said kina Munibaa pale, Mwenyezi Mungu ni hibatu min Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo na mimi nimeinuliwa mzee tena, na huyu na huyu ni wazee, na huyu mzee kama mzee. Lengo letu ni kuadhimisha na kutukuza tangavu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzieneza, na hakuna taadhimu, hakuna shairata min sha'airillah a'zam wa ajal min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kajifunga funga kaja mpaka kwa Mtume. Ajabu sasa, kasida yake alianza kumsifu mwanamke na yuko msikitini na Mtume anasikiliza. Bana suadu faqalbi alyawma matbulu mutayyamun ithraha lam yufda maqbulu. Niepukana na Saadi, Saadi niepukana na mimi. Faqalbi alyawma matbulu, moyo wangu leo una maradhi, ugonjwa mengi. Suadi sio Mtume shekhe, uko wapi? Msikitini. Wa anna almasajida fala tad'u. Kana suadu faqalbi alyawma matbulu mutayyamun ithraha lam yufda maqbul. Ugonjwa leo Suadi amenikimbia huko mbali sana, siuelewi. Mtume anasikiliza kasida, akasifu meno yake mtu mwanamke huyo bwana. Suadi anasifu meno ya huyo bwana, akasifu na yale mate yake kama lulu lulu. Msale Mtume Muhammad asifu nani? Amsifu mwanamke, mpaka akasema haifau muqbila ajzau mudbira la yushtaka kisaru minha wala tulu. Samahani wanawake, haifau muqbila ajzau mudbira, tumbo limelala, haifau muqbila, lelekea kile haifai kitana hivi, hakuna hivi shekhe, umelala tumbo lako. Nani huyo? Suadi. Mbele ya nani? Ya Mtume. Wapi? Msikitini. Ajzau mudbira, kiuno chake ni tembe kimetoka kuu. Swali Mtume namba 8. Swali alayhi mwenyewe Waswahili kwamba namba 8. Ajzau mudbira. Swali ala Muhammad. Turejeeni kwa Mwenyezi Mungu, turejeeni kwa Mwenyezi Mungu, tushikamane na dini. Hatujakataza kusoma shule, lakini tumeitupa elimu na nini ile juzuu imekatika katika, aenda madrasa na kanzu kurugu, shule inainuka napiga nafasi. Swali Mtume Muhammad, saa 12 mama uko tayari kupiga nafasi kumpiga mwanawe aende shule. Siku ya madrasa alhamdulillah mpaka saa 2. Mwanangu sisi tutachelewa bwana, enda kwenye madrasa.
جزاكم الله خير، الله يبارك فيك إن شاء الله، يطيل عمركم في الخير إن شاء الله.
Tunamshukuru inshallah kwa darasa refu lenye marefu na mapana na mengi, kwamba hatuna budi kumwomba Mwenyezi Mungu atunufaishe kama tunavyosoma, rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi alimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina. Inshallah Mwenyezi atakabalie. Tuwashukuru sana, tushukuru sana Sharifu.